Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Mnamo kwenye saa 7 hivi nilipewa taarifa kwamba mtoto wangu na alikuwa anasoma kule sekondari Makongoro kwamba ameshambuliwa, amepigwa na walimu, sasa hivi amelazwa hospitalini ya Nyamuswa. Tukachukua jukumu la kwenda pale hospitalini. Tulipofika pale hospitalini tukaonana na mwalimu. Mwalimu akatueleza huyu mwanafunzi ameshambuliwa, amepigwa, amepewa adhabu na walimu. Sasa hapo wanaandaa rufaa ya kwenda Musoma Kwangwa. Tukaendelea sasa kukaa pale. Sasa sisi tukawa tunashangaa sasa kama rufaa hiyo, mbona sasa muda unaenda? Ikabidi tuingie mle ndani. Baada ya kuingia mle ndani tukarudishwa nje. Baada ya kurudishwa kule nje, baadaye ikaitwa mtu mmoja. Mimi nikaingia mle ndani, nikahojiwa na mama, sio alikuwa ni nesi. Akaniuliza kwamba huyo ni kijana wako ni wangapi? Nikamwambia ni kijana wangu, ni mtoto wangu wa nane. Huwa na changamoto yoyote? Nikasema mtoto wangu huwa hana changamoto yoyote, lakini alikuwa anacheza mpira, amepigwa na walimu. Alafu mwingine alipokuja akanieleza, akaniambia kwamba huyu mtoto wamemleta humu, lakini mapigo yake yalikuwa chini, lakini tumehangaika naye katika uwezo wetu imeshindikana. Mimi nikamwambiaje? Kwa hiyo amekufa? Eti yeye amekufa. Basi baada ya kutoka hapo, tukatoka hapo tukaenda shuleni. Tukafika pale shuleni tukakuta diwani yuko pale anaongea na wanafunzi, ofisa upelelezi akaja hapo na mkuu wa wilaya akaja hapo, tukaelezana, akatueleza kwamba sasa kama ni hivyo taratibu, mtakuja kesho asubuhi kwenye saa 3, yani leo. Basi tukafika pale, kaenda pale shuleni, tukaongea na ofisa upelelezi, akatueleza kwamba hakuna haja ya kwenda hapo shuleni, mwendeni kule wapi? Mochwari. Basi tukafika pale mochwari, tukahangaika pale, tukasimama, utaratibu wote ukafanyika. Ikabidi sasa mkoa waagize uchunguzi uje ufanyike hapa Musoma, hospitali ya manispaa. Na muda huo ndiko sasa hivi tuko hapa kwa sababu ya uchunguzi wa marehemu. Lakini kwa taarifa ile inaonekana walimu walimchapa. Kila mwalimu alikuwa akipita na fimbo anachapa. Kila mwalimu alikuwa akipita anachapa. Kila basi mwanafunzi akamwambia hivi, jamani, nimechoka, mnaomba mnisamehe. Akasema hatukusamehe. Kuna mwingine mwalimu ni albino, ndio akaongezea na fimbo tena akazimia mtoto wangu. Sasa hivi kinachoendelea hapa ni maana hapo uchunguzi unaendelea humo ndani, na sisi bado tuko hapa nje tunasubiria kwamba tujue kwamba uchunguzi umefikia wapi. Kumaliza hapa tunaondoka hapa tunaenda nyumbani. Yaani nimetokea kwa masikitiko sana, tena kwa maumivu. Yaani kwa maumivu ambao sasa yani hata sikutegemea kwamba itakuwa hivyo. Sikutegemea kwamba itakuwa hivyo mtoto wangu. Mtoto wangu alikuwa mpole, alafu alikuwa anacheza mpira. Kwa hiyo hapo mimi nilipo hapa sasa hivi yani nashangaa sana mtoto wangu mpaka walimu hapo kushambulia watu. Walimu walikamatwa wote na mwalimu mkuu alikamatwa. Sasa hivi wako na kituoni Bunda.
Marehemu ni mjomba wangu. Yaani kwenye ufaulu wa mjomba alikuwa ni best student. Kwa sababu gani? Tokea ameanza shule amehitimu perazia mara nyingi sana alikuwepo mtu wa kwanza. Yaani ukisikia kuna mtihani umefanyika, yule chosen one, yule student anayewakilisha shule alikuwa ni yeye. Ndio maana hata mtihani wa mwisho yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza pale perazia kwenye ufaulu, alipata 1 ya point 14 advance. Tu ya mwisho akasema akiongeza jitihada kidogo angepata vizuri, tofauti na huo msiba uliokuwa umemchanganya. Kwangu alikuwa ni mwanafunzi bora, sio kwamba alikuwa hajui, yani anajua.
Nilichokuwa naomba niombe angalau jamii pamoja na walimu na serikali kwa ujumla iweze kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kusababisha wanafunzi waweze kusoma bila kupata adhabu kali. Ninachoomba kikubwa basi, baada ya uchunguzi matokeo yaonekane kweli, na kama kutakuwepo na kuonyesha kwamba Shambulio limetokea, basi sheria ifuate utaratibu wake na kila mtu aweze kuridhika kulingana na majibu yatakayokuwa yametokea.
Wanafunzi katika shule hiyo walikuwa katika tathmini ya ufaulu wa masomo yao. Hivyo kulikuwa na kitu kinaitwa carrot and stick. Wanafunzi waliofaulu vizuri walikuwa wanapewa zawadi, na wale waliopata alama za chini kwa mitihani yao ya kujipima walikuwa wanapewa adhabu ya viboko. Na hivyo mwanafunzi Peter Tisumo mwenye umri wa miaka 23 akiwa anaadhibiwa kwa kuchapa viboko na walimu wake, alizidiwa kwa kuishiwa nguvu mwilini, hali iliyopelekea hospitali ya wilaya ya Bunda kwa matibabu. Na wakati anaendelea na matibabu, majira ya saa 10:30 za jioni alifariki dunia. Kutokana na tukio hilo, walimu sita wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.